Ninavyokuchukia, ningelikuwa na uwezo kukuchoma hata kisu.
Hata mimi jinsi ninavyokuchukia, ningelikuwa na uwezo kukuchoma hata kisu.
Jinsi ninavyokuchukia, ningelikuwa na uwezo kukuchoma hata kisu. Jinsi ninavyokuchukia, ningekuwa na uwezo ningekuchoma hata kisu. Wewe! Wewe! Nasema wewe! Cheza! Cheza! Ukiachezea maji, kwa maana utakunywa.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Leo tumetembelea mitaa ya Kaololo, maeneo ya Kiamaizi. Tumekuja kupiga story na mwenyekiti wa kundi la
Best Kaololo Talent.
Tutapiga naye story mbili tatu, atatuelezea zaidi kuhusu kundi lake inahusiana na nini na linajihusisha na nini. Ebana, mambo vipi?
Safi.
Unaweza kujitambulisha majina yako na ukatambulisha kundi lako kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Felician Kiza Julius, ambaye ni mwenyekiti wa kundi la sanaa linaloitwa Best Kaololo Talent ambalo linajihusisha na sanaa ya uigizaji, uchekeshaji pamoja na kuimba. Limeanzishwa mnamo tarehe 22 Januari 2025. Vile vile tumefanikiwa kupata mafanikio makubwa kulingana na hatua tuliyoipiga, ikiwemo tumefanya kazi moja inaitwa Shemeji Mchawi.
Kabla hatujafika huko, unaweza kunielezea maana ya jina, maana halisi ya kundi lenu, yaani jina halisi mliloweza kulipatia kundi lenu?
Jina ni Best. Best siku zote ni kitu kizuri. Lakini ukija Kaololo, Kaololo ni kata tunayoishi sisi. Alafu talent ni vipaji, si ndio? Kwa hiyo Best Kaololo Talent ina maana ni ile vipaji bora kutoka kata ya Kaololo. Ndio hilo kwa ufupi jina la kikundi chetu.
Kwa hiyo nyie mnajihusisha na nini zaidi?
Tunajihusisha na sanaa ya uigizaji, uchekeshaji, kuimba pamoja na kudensi.
Sawa, kutokea mmeanza kazi zenu, mmeshafanya kazi ngapi kufikia hivi sasa?
Kazi tushafanya kazi mbili tu, ambayo kazi ya kwanza ishakamilika, ambayo ni Shemeji Mchawi. Lakini kazi ya pili ndo bado tupo location, inaitwa Peremende.
Okay, tukiachana na hiyo kazi ambayo haijakamilika, tukaingia kwenye hii kazi iliyokamilika, unaweza kunipa maana halisi ya lile jina mlilotumia kuipa movie yenu?
Ile la jina la Shemeji Mchawi. Of course ni uhalisia ni kwamba yule bwana alikuwa ni mchawi ambaye ni shemeji yake na bwana mtu. Kwa tulivyoangalia kulingana na script ilivyokuwa story, tukaamua tu tuite jina Shemeji Mchawi.
Sawa.
Yeah.
Tokea mmeanza kufanya kazi yenu ya uigizaji, mmeshapata mafanikio gani tokea mmeanza hiyo kazi?
Ndio. Mafanikio tukija kwa upande wa Shemeji Mchawi, mafanikio tuliyoyapata, tumeweza kupata sapoti za watu mbalimbali, watu tofauti tofauti wameweza kutusapoti, lakini vile vile jamii kiujumla imeisapoti hiyo kazi, ikiwemo na viewers mtandaoni, mitandao ya kijamii of course imetrendi. Tulikuwa hatuzani kwamba itafika namna hiyo, lakini Mungu akasaidia, watu wameipenda na imeenda viral, bado wanaenda kuitangaza.
Sawa. Kupitia hiyo kazi yenu naona mmepata mafanikio mengi zaidi, au bado tu inaendelea kuwaletea viewers wengi ili muendelee kupata mafanikio?
Bado inaendelea kuleta viewers wengi na inaendelea kutupa mafanikio yaliyo ya zaidi na bora ambayo inatufanya sisi tuendelee kuwa imara.
Hiyo movie mliofanya mlihusisha wasanii wa nje ya nchi au ndani ya hapa hapa nchini?
Sisi wasanii ile mpaka kuisha hii ya kwanza ndo tulikuwa tumefanya sisi kama sisi wana Kagera na wana kikundi, lakini vile vile kuhusu wasanii wa kutoka nje ya nchi au nje ya mkoa, ile movie ya Peremende ambayo ni movie tunatarajia kuifungua muda si mrefu, Wapo wasanii wakubwa kidogo ambao washapiga hatua akiwemo Kamugisha. Yeah.
Mmepata mafanikio gani kupitia movie mnazofanya?
Mafanikio kupitia movie tunazozifanya tumepata mafanikio ya kwamba watu wanatupa maoni. Kwa wanavyotupa zile comments zinaweza zikatufanya sisi, zinatujenga, tunaweza kuzidi kufanya bora zaidi. Wanatukosoa sehemu tuliokosea na kutufanya tunaimarika zaidi.
Ile siku ya kwanza mmetoa kazi yenu ya kwanza, mapokezi yalikuwa vipi hapa mkoani?
Mapokezi yalikuwa vizuri kwa sababu hata ile episode ya kwanza kidogo ndo episode ambayo ina viewers wengi kuliko hizi episode nyingine. Of course watu waliipenda sana.
Mnapitia changamoto zipi kuandaa kazi zenu hadi kufikia ile siku zinatoka?
Changamoto tunapitia lakini sio kubwa sana kivile, ikiwemo uchumi wa kifedha, lakini vile vile sisi tunapambana kadiri ya uwezo wetu. Kwa muda mwingine mnaweza mkawa mpo mnashuti, mvua ikanyesha mkavunja ratiba wakati mshapangilia ratiba nyingine hivi, lakini changamoto hatujapitia changamoto kubwa kubwa. Yeah.
Kwa hiyo hamjapitia changamoto yoyote, ni changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza kwenye masuala tu ya kawaida.
Yeah, ni changamoto za kawaida tu ndogo ndogo.
Vipi, ni faida zipi mmezipata kupitia kazi yenu mnayofanya?
Faida sisi ambayo tunaona kweli imeweza kutusaidia sisi kama wanakikundi, tumeweza kufahamika, tumeweza kujulikana na watu tofauti tofauti ambao tulikuwa hatutegemei, lakini vile vile tumeweza kufanikiwa kuendelea, ikatutia moyo, tukazidi kuunda kikundi kikasimama imara, tukaweza kufanikisha usajili wa kikundi.
Okay, unawaambia nini watazamaji wanaokufuatilia kupitia Stein TV?
Nachowaambia na kwanza nawapongeza sana na kuwashukuru, lakini vile vile nawaambia waendelee kutufuatilia, tunazidi kuleta kazi iliyo bora zaidi.
Na mtu akihitaji kuwafuatilia au kuwapata zaidi, napatikana kwa njia zipi?
Njia ya kwanza ipo YouTube ambayo utapitia akaunti ya Mzora Grandson Films ambayo ndo utaipata ile kazi ya kwanza niliyokuambia ya Shemeji Mchawi. Lakini njia ya pili ni kupitia TikTok, Best Kaololo Talent.
Ukitumia majina gani?
Best Kaololo Talent TikTok.
Kwa hiyo yote mnatumia jina moja?
Ndio.
Okay, namba ya simu unaweza kuwatajia watazamaji waweze kuwafahamu au yule mtu anayetamani kufanya kazi na nyinyi ili akaweza kuwapata kiurahisi.
Namba ya simu ni 0764 21 20 91.
Okay, unawaambia nini watazamaji wa hapa mkoani Kagera wanaokufuatilia kupitia Stein TV? Unawaambia nini? Kwa utawaletea kitu kizuri au bado unajitafuta?
Mimi kama nilivyosema, yani wazidi kutufuatilia, tunawaletea kitu kizuri ambazo ni kazi of course ni nzuri. Hata mimi mwenyewe nikiwa naiangalia naipenda, nikiwa na wenzangu wana kikundi wenzangu bado yani tunaona kwamba ni kazi nzuri sana na tuna imani wataifurahia, watazidi kuipenda.
Kwa mfano mtu akitokea nje akahitaji kufanya kazi na nyie, umeshataja mawasiliano yako, unaweza kuongea ukasema tunapatikana sehemu gani? Make hii mitaa huku iko mafichoni, lakini hapa mkoani ni pakubwa, watu wanaweza kutaka kujua, tunaweza kuja tukawapata ni
Maeneo wanayoweza kutupata ni akishafika tu Bukoba, Bukoba mjini, akipata njia ya Kaololo anatupata tu. Akipiga ile namba ya simu tunampa maelekezo vizuri, ambapo anafika hapa mtaa wa Kiamaizi, ni hapa ni chuo cha Singini.
Unaweza kurudia tena namba yako ya simu?
Namba ya simu ni 0764 21 20 91.
Sawa, nimepiga stori na mwenyekiti wa kundi la
Best Kaololo Talent.
Endelea kutufuatilia kupitia Stein TV _Tizo. Ulikuwa na mimi Mami D World, endelea kutufuatilia.